Ya Elewa Sheria, hebu tupate taarifa mbili hivi kutoka maeneo mbalimbali, na tunaanza katika taifa la Tanzania ambapo wabunge wanaoiwakilisha Kenya katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki wamesababisha kikao cha sita cha bunge hilo la tatu kuahirishwa kwa kutotimia idadi ya wajumbe watatu. Katika kikao hicho cha sita ni mbunge mmoja tu kutoka Kenya alikuwa katika bunge hilo, hivyo kuzuia shughuli za bunge hilo linalotaka kutimia kwa wajumbe watatu kutoka kila nchi mwanachama. Rajabu Hassan kutoka mjini Arusha ana maelezo ya kina.
Ni karibia siku 5 zimesalia kwa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kufunga kazi, lakini shughuli za bunge zinakuwa kigingi, sababu ikitajwa kutotimia kwa akidi ya wabunge.
I rise to bring it to your attention that a partner state called Kenya is not properly in the House, and I urge your eyes to have us cross-checked whether we have a quorum.
Katika kikao hiki cha sita cha bunge la tatu la Afrika Mashariki, Kenya imekuwa na wajumbe pungufu. Ni mbunge mmoja tu, Mumbi Ngaru, amehudhuria kikao hiki, hivyo akidi kutotimia na bunge kuahirishwa. Hata hivyo, licha ya Sarah Bonaya, mjumbe anayewakilisha Kenya, kuonekana katika jengo la bunge, bado hakuwepo wakati wa uhakiki wa akidi. Hivyo inatajwa ni njama kwa wajumbe kutoka Kenya kupinga muswada unaotaka bunge liendelee na shughuli zake kwa akidi ya wajumbe watatu kutoka kila nchi tatu wanachama.
The issue of no quorum really has to do with what's happening at home that needs to be resolved. It's shedding us in very bad light here at the community because all the other four partner states have finished with what they are supposed to do. But Kenya, we are still going around. We've not even decided on an election date and so many things. And I think that is what has made some of my colleagues not to be here today.
All the partner states have elected other than Kenya, and they are the reason we are failing to get quorum. So it is a wake-up call to the Republic of Kenya to comply to the electoral laws that we set at the regional level.
Kanuni za sasa za uendeshwaji wa bunge hili zinataka bunge kuendelea na shughuli zake iwapo itajazwa na watu watatu kutoka kila nchi wanachama. Na mswada uliopaswa kusomwa leo ulitaka bunge liendelee na shughuli kwa akidi ya wajumbe watatu kutoka kila nchi tatu wanachama. Hivyo jumla ya wajumbe 9 kutoka nchi tatu wanachama wanatimiza akidi ya bunge.